Julikana ndio kitovu cha amani. Nakuru ikiwa na amani, nchi nzima iko na amani. Nakuru ikiwa na moto, nchi nzima inawaka moto. Na iwapo wanataka kuturudisha kwa yale mambo ya zamani ambayo yalikuwa yanafanyika pale, hatutaruhusu. Aswa yule ambaye ni baba anayetangaza kwamba patakuwa na maandamano. I want to believe he is a sadist, mtu ambaye ana strive kwa damu, akiona damu inamwagika ndio yeye anafurahi. Na wacha nikwambie kiongozi, ujue kwamba kama utaendelea hivyo, kuna Mungu mbinguni ambaye siku moja naye atajaji hizo jamii ambazo zote zimekuwa zikilia kwa sababu ya maafa ambayo yametokana na maandamano ambayo we mwenyewe ulitangaza. Mungu atajaji. Number two, upate kuelewa kwamba wakati wote ambao unasema kwamba kuna maandamano ya amani, niambie ya maandamano ya amani inakuwaje wakati duka zimeporwa? Maandamano ya amani inakuwaje wakati kuna watu wamedungwa visu? Maandamano ya amani inakuwaje wakati mama ameshindwa kwenda maternity, maana anazalia kwa barabara, hawezi fika kwa maternity kwa sababu umeweka maandamano? Wakati maafa yanatokea, wewe unasema ni maandamano. This is why I'm saying you are a sadist. Kama utaendelea namna hii, tunakuachia Mungu. Lakini mji wa Nakuru hatutaki furugu, kwa sababu gavana wetu ametuweka pamoja, kama vile chairman amesema. Sisi ni watu ambao ukiingia kwa kaunti hii ameshikanisha makabila yote, na hatutaruhusu kwamba furugu ianzie hapa Nakuru, maana Nakuru tunajua ni kitovu cha amani, na gavana wetu Susan Kihika amesababisha amani kuwa mahali hapa. We need peace ndio maendeleo ipatikane na uchumi huu ambao tunapigania uinuliwe. Wewe ukilete furugu, uchumi itainuka namna gani? Kila wakati unaita maandamano unasema kwamba ni sababu ya uchumi, mwishowe unasema fungua server. Connection ya server na uchumi iko wapi? I think you are mad.